Ikiwa ni siku chache tu zimepita tangu matokeo ya darasa la saba yaweze kutoka, kuna baadhi ya shule bado zipo kwenye majonzi na nyingine bado zipo katika furaha kutokana na jinsi matokeo yalivyotoka. Moja ya shule ambayo bado ipo katika shamra shamra kutokana na matokeo kuwa mazuri ni shule ya awali na msingi Fountain Dodoma, ambapo imeweza kupata wastani wa 273 kati ya 300. Jumla ya wanafunzi waliofanya mitihani ya kumaliza elimu ya msingi Fountain Dodoma kwa mwaka wa masomo 2023 ni 147, kati yao 142 wamepata daraja A na watano wamepata daraja B. Lakini je, ni kwa kiasi gani matokeo ya mwaka huu yamekuwa tofauti na matokeo ya miaka mingine? Hapa nakutana na mtaaluma wa shule ya awali na msingi Fountain Dodoma.
Hakika Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumepata matokeo mazuri. Nitoe pongezi zangu kwa walimu wote, kwa wazazi wote, management nzima kwa kutoa ushirikiano wa hali ya juu kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Matokeo ya mwaka huu tulikuwa na watahiniwa 147 na watahiniwa 142 walipata wastani wa A, huku watahiniwa watano tu wakipata wastani wa B. Average ya shule ikiwa ni 273 kati ya 300. Matokeo ya mwaka huu ni mazuri mno ukilinganisha na matokeo ya mwaka jana. Kwanza ukichukua somo kwa somo, mwaka huu somo la English tumeweza kupata A zote, lakini pia somo la Kiswahili tumeweza kupata A zote, lakini somo gumu ambalo watu wengi wanaamini kwamba ni gumu, somo la hesabu, mathematics, watoto wetu walifanya vizuri mno, maana ilikuwa na wastani wa 45 kati ya 50. Matokeo 2022 tulikuwa na wastani wa 270, lakini ukiangalia mwaka huu 2023 tumepata wastani wa 273.
Furaha hiyo bado inadumu mpaka leo kwa walimu wa shule hii ambao wao ndio watu muhimu katika upatikanaji wa matokeo chanya. Hapa nao hawakusita kueleza furaha yao, lakini pia ni mbinu gani hasa wameweza kutumia ili kuhakikisha kwamba ufaulu unakuwa wa juu.
Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata mwaka huu. Matokeo ya mwaka huu ya darasa la saba yamekuwa ni makubwa kulinganisha matokeo ya mwaka jana. Mwaka jana tulikuwa na watoto 74, tulipata average ya 270, lakini mwaka huu tumepiga hatua, tulikuwa na watoto 147 tukiwa na average ya 273. Kwa matokeo haya tunaona kabisa tulinganisha na mwaka jana tumepiga hatua. Mbinu ambayo tuliitumia katika kuboresha matokeo, kuhakikisha matokeo ya mwaka huu yanakuwa mazuri na bora zaidi kuliko mwaka jana, ni kujituma kwa walimu na kuona wapi walipata changamoto kipindi wanaandaa watoto wa darasa la saba mwaka 2022 ambao walipata average ya 270, kuona ni wapi walifeli au waliteleza kidogo ili kuongeza juhudi ili kufanikisha kuwa na matokeo mazuri mwaka huu ambao mbinu hizo zimewapa matokeo.
Kwa kweli baada ya kupata matokeo ya mwaka jana, walimu kama walimu tulifurahi kwa kweli, matokeo yetu hayakuwa mabaya pia. Lakini baada ya kuyapata pia tukakaa kikao kupeana mipango kazi, mikakati ya ufundishaji hivyo yani. Na kwa kweli pia tuko creative. Fountain Gate walimu wako creative vizuri sana. Kwa hiyo tulifanya jitihada zetu, juhudi zetu zote, tuliwekeza nguvu zetu zote kwa watoto wetu, hatimaye tumepata matokeo makubwa. Tunashukuru sana, we proud to be in Fountain Gate. Fountain Gate is a big brand in Tanzania. Hivyo tunafurahi sana, and in Africa also the big brand, so we thanks to God. Fountain Gate, timu moja, timu pamoja, yes. Tukutane 2024.
Matokeo hayo yameweza kuibua hisia za furaha kwa msimamizi wa shule za Fountain Gate Academy Joseph Mjingo, ambapo naye hakusita kuzungumzia matokeo hayo.
Kwa mwaka huu tumekuwa na jumla ya wanafunzi 285 kwa shule zote mbili, ili hali mwaka jana tulikuwa tuna jumla ya wanafunzi 210. Kati ya wale wanafunzi 210 wa mwaka jana, wanafunzi 183 walipata ufaulu wa daraja A na wanafunzi 27 ndio walikuwa wamepata alama B.
Lakini kwa mwaka huu sasa kati ya wanafunzi 285 unaweza ukaona kuna ongezeko la wanafunzi 75 zaidi. Wanafunzi 265 wana alama A, wana daraja A, na wanafunzi 20 tu ndio wenye daraja B. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia haraka haraka utagundua kwamba yes, kuna kitu kikubwa ambacho kimetokea, kuna mafanikio makubwa ambayo tunaya realize. Na niseme tu hili halitokei tu kwenye pila yetu moja ya knowledge. Sababu tunachokizungumzia hapa ni kati ya pillars zetu tatu kwa maana ya knowledge, wisdom and talents. Utagundua kwamba sasa hapa kuna pila nyingine ambayo, I mean, pila hii imeenda vizuri, lakini kuna hizi mbili ambazo nazo tunafanya vizuri. Kwa mfano kwenye talent development tumeendelea kufanya vizuri zaidi kile ambacho tumekuwa tukifanya mwaka jana na mwaka huu. Mwaka jana tulikuwa kufanikiwa kuwa mabingwa wa CECAFA kwa timu ya wasichana, lakini mwaka huu tukaweza kuwa mabingwa wa Afrika, timu ile ile ikafikia tu kuwa mabingwa wa Afrika.
Jukumu linalosalia kwa walimu pamoja na wanafunzi ambao bado wako mashuleni na wanatarajia kufanya mitihani mwaka 2024 ni kusoma kwa bidii ili matokeo ya mwakani yaweze kuwa mazuri zaidi na kufanya shule za Fountain Gate Academy ziendelee kuwa bora katika nyanja zote. Josephine Mtweve, FGA TV, Dodoma.